Mimi naitwa Gerald Haule Mabingira. Kwanza tunatoa shukurani sana kwa mama rais wetu, Rais Samia, kwa kutuletea madaktari. Na ya pili tunatoa pongeza tena vile vile mbunge wetu Namtumbo, kwa sababu alisimamia sana ile swala. Lengo la sisi kutuletea madaktari hasa kwa wazee, tunasumbuliwa sana na ugonjwa wa moyo. Kwa leo madaktari hawakuja, tumefarajika sana. Hatukutegemea kama tutapata madaktari bingwa kutoka kutuletea mama rais wetu kutuletea madaktari bingwa. Sisi tunaomba sana serikali tuwe na madaktari bingwa kwa hapa hapa Namtumbo.
Naitwa Mariamu Ibrahimu, ni mkazi wa Namtumbo hapa, na nimekuja kupata huduma hii ya magonjwa ya moyo, hasa kwenye vipimo na matibabu. Nimehudumiwa lakini bado naendelea na matibabu, ila baadhi ya vipimo nimeshapewa na daktari nimeonana naye. Kwa kweli ni shukrani za pekee kwa kuletewa sisi huduma hizi. Yaani ilikuwa ni changamoto kwetu. Unajua hali ya kipato sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo una matatizo ambayo yanahitaji vipimo vikubwa kama hivi, lakini namna ya kutoka kwenda kuvifikia vile vipimo inakuwa ni ngumu. Kwa hilo tumeshukuru sana kwa kweli uongozi wetu hasa wa kitaifa, rais wetu awamu ya sita Mama Samia, na uongozi wa wilaya hasa mbunge wetu Mheshimiwa Kawawa, kwa kweli ambaye ndo ameorganize hivi vitu kutuletea wataalamu na huduma na vipimo kama hivi. Kwa kweli tumefurahi, tumefarijika sana sisi kama wana Namtumbo.
Naitwa Sirajo Hamisi Ndimbo, natokea kijiji cha Namanguli, kata ya Luchili. Kwa sababu sikutegemea kwa vipimo ambavyo nimevipata kana kwamba ningeweza kufanikiwa, lakini nimefanikiwa na nimepata matibabu mazuri, wamenipokea vizuri na huduma zake ujumla yani ziko vizuri sana na za haraka haraka, si za kubabaisha na hawakupotezea muda, wanakuhoji kama inavyotakiwa na unajieleza na wao wanakusikiliza na wapata matibabu mazuri kiujumla. Nilikuwa nafikiria kwa hizi huduma zingeweza kuendelea ili kutupa urahisi hata sisi badala ya kwenda mbali na huduma tukapata hapa karibu na tukafanikisha kwa haraka zaidi, kwa sababu unapofanikisha kwa haraka hata matibabu yake unapata mazuri na kwa wepesi.
Majina mimi naitwa Swaleh Zuberi Mbilinyi kutoka kijiji cha Suruti, nipo ndani ya kata Namtumbo. Ndio maana kwamba tunavyotembelewa na waganga nani mabingwa, waganga bingwa tunafurahia sana, kwa sababu kuna baadhi ya maradhi mengine wao wanavyotutembelea yanaonekana na wengi wanaburudika, yani hali yao inakuwa mzuri, wanabadilika. Ndio maana utakuta changamoto tunavyofika tunakuwa wengi tunakuja ili tujiangalie matatizo yetu, na mara nyingi huwa yanaonekana na yanatibika. Yaani nashukuru kwamba kwa kitendo hiki kinachofanyika na serikali, nikisema kiwe endelevu, kisiwe tu kwa muda mfupi, kiwe endelevu kwa kila mwaka muendelee na matatizo kama haya, yani zoezi kama hili. Nasema kwamba kutokana na zoezi hili nani mliweza kulifanya, gharama kubwa sana limetupunguzia. Lakini sasa kama ingekuwa kuja huku kuwafuata nisingeweza kutokana na uwezo wangu au na nani, kutokana na uchumi wangu nilionao. Lakini wengi kwamba mnavyosogea karibu, wengi tunaburudika kwamba gharama zinapungua.